Gilly Bonny Online TV.
Kubwa, lakini very good enough, tuna chief of scouting katika eneo hili.
Kwa ajili ya kugawa. Kwa ajili, naomba hivyo vitu vije hapa.
Lakini pia kama nilivyokuambia leo asubuhi hapa tulikuwa tunaongea pale, kuambia bwana bosi amesafiri jana kuelekea Uturuki, na wao muda huu anafanya kikao na wachezaji pale mjini Ankara, watu tena ambao wamefikia kuzungumza wachezaji na benchi la ufundi, kwanza kuona na kuongea nao ya management na kikosi kwa jumla cha Simba kuelekea msimu ujao.
Wanaume, naomba tusaidiane hivyo vitu vije hapa mbele tumalize swala hili. Naomba wanaume tusaidiane hivyo vitu. Hiyo keki naomba tunaweka kipande kwa
Na kama mnavyosikia kumekuwa na sintofahamu kwa golikipa wetu ambaye imesemekana ana maumivu ya nyama ya paja. Suni leo saa 2 usiku Simba Sports Club wanatolea statement hiyo kuhusiana na golikipa mpya kama atakuja au la, lakini so far mpaka dakika hii tunasubiria uongozi wa Simba uweze kuzungumzia juu ya swala la Luis Jefferson kama shida yake itachukua muda mrefu au mfupi, lakini medical imezungumzia kwamba kutokana na tatizo ambalo analo la nyama za paja inaweza kumchukua miezi miwili mpaka mitatu kurudi uwanjani. Kwa hiyo kama hilo imetokea, uongozi utakuja na jibu sahihi leo siku saa 2.
Kuna mazonge yanazungumzwa kuhusiana na golikipa Luis Jefferson. Wapo wanaamini pia kanuni za ligi zilikuwa zimfeve, hazimpi feva kwenda kutumika kwenye ligi yetu. Ikiwa inasemekana nchi yetu kanuni zilikuwa za msimu uliopita kwa zinadai kwamba golikipa anatakiwa kucheza timu yake ya taifa daraja la kwanza, daraja la pili, la tatu, sio daraja la nne, kama ambavyo Luis Jefferson anasema hivyo. Leo tunaambiwa alikuwa na majeraha. Inasemekana pia ndani ya kambi ya Simba Uturuki walikuwa wanavutana kuhusu ubora wa huyu golikipa, wakiamini kwamba hakuwa na viwango vya kuitosheleza klabu ya Simba kimataifa. Lipi la kweli imo?
Kwanza unapozungumzia kuhusiana na qualification za mchezaji kama Jefferson Luis kucheza ligi ya kwetu NBC Premier League, huo ni uongo kwa sababu Gomes Barroso, Bruno Gomes Barroso mmemwona anacheza ligi ya wapi kabla hajaja hapa Tanzania? Lakini msimu uliopita amecheza hapo, amecheza akiwa na Singida Fountain Gate ambao saizi ilikuwa Singida Big Stars ambao saizi ndio Singida Big Stars saizi ndio Singida Fountain Gate, au sio?
Kwanza meza kwa meza.
Bruno Gomes Barroso alicheza, unaona vizuri?
Asante mama mtumishi. Do ya haula la kwana.
Alikuwa amecheza ligi gani?
Tukusikiza wewe.
Haya.
Brazil.
Yeah, sio Jefferson, namzungumzia Bruno Gomes Barroso ambaye amecheza msimu uliopita Singida Big Stars. Mbona amecheza Singida Big Stars na ligi hii ya Tanzania? Hizo kanuni zilikuwa zipo.
Point yako nini labda?
Huko alikotoka Brazil amecheza ligi gani? Bruno Gomes Barroso ametokea ligi ya mtaani kwa Chandimu, then akachukuliwa Singida Big Stars hapa Tanzania. Mbona ameingia moja kwa moja kucheza? Bro, hizo ni propaganda by the way, zinaitwa ni propaganda za vijio vya kahawa kwamba eti kuna kanuni zinasema kwamba lazima acheze timu ya taifa. Sio kweli. Bruno Gomes sio kuna hata timu ya taifa. Kuna Brazil wale watatu wanne, kuna ni Barroso na nani mwingine? Toni Kroos, nani mwingine?
Wa kutosha tu.
Yeah, kwa wale wote walikuwa hawafahamiki kwanza kuna ramani ya timu ya taifa ya Brazil. Kama kuna watu wa design wanaitwa. Wametoka na soka la mtaani wakachukuliwa, wakawa scouted, wakachukuliwa hapa Tanzania wakacheza Singida Big Stars. Unazuri. Leo kwa sababu tumemsabiri Jefferson Luiz kutoka Brazil wanatuletea propaganda. Simba hii ni kubwa brother. Kwa taarifa yako, Simba hii ni kubwa. Kama mchezaji sisi tunamhitaji, atacheza regardless iko Simba Sports Club. Unazuri? Huo ndio kweli.
Kuna mmoja na kuacha nalo hapa. Ali ananiambia hapa tunaitwa kule.
Ni utopolo hiyo.
Wanasema kwamba Simba nafasi zote mmefanya sajili zinazoonekana zina tija.
Achana naye hadi utopolo.
Lakini inaonekana Simba upande wa kushoto Shabalala kama hamjautizama kwa jicho la tatu. Mwenda amehamishwa eneo kupelekwa kwenye nafasi ile ambayo kiasili inaonekana sio eneo lake la kazi. Kwako unasemaje hii?
Hapana, mpaka dakika hii tunao wachezaji wengi ambao wanahudumu katika kila idara ya eneo la Simba Sports Club. Kuna wachezaji wa ndani na tuna wachezaji wa nje, maana yake wa kimataifa. Kwa maana kwamba ilikuwa ndio ripoti ya Mwalimu Robertinho ambaye alisema kwamba kila idara ya eneo la kiungo lazima kuwepo kuna wachezaji wa ndani. Unaona vizuri? Wachezaji wa ndani wapo na wachezaji wa nje pia wapo ambao wanahudumu kila eneo moja ya Simba. Kuna zaidi ya wachezaji watatu, angalia kuanzia namba 2, namba 1 mpaka namba 11 kwa wachezaji zaidi ya wawili ambao wanahudumu eneo hilo. Na ndio ilikuwa ripoti ya Robertinho Vieira kuelekea kwenye management ya Simba.
Shukrani.